Bwana akubariki. Ni siku nyingine tena imempendeza Bwana kuwepo mahali hapa. Ni kazi nzuri tu ambayo Mungu ameipanga tuiendeleze ili kuhitimisha kazi yake. Kinachofanyika mahali hapa katika shuhuda zangu, kama nilivyokuwa nimehitimisha katika shuhuda zangu, nisema kwamba Mungu alisema kwamba nitaweka sheria zangu mioyoni mwao, ndani yao nitaziandika. Hapo nikiwa na maana kwamba katika shuhuda hizo, katika hitimisho lililofanyika, alisema kwamba ile nuru uliyoiona ndio inapaswa itembee dunia nzima. Injili iliyosababisha mitume wawe ndio inapaswa itembee dunia nzima. Injili ya Paulo ndio inapaswa itembee dunia nzima. Madhehebu yote ni kama yamefutwa. Angalia, nitafanya agano jingine jipya, si kama lile nililofanya na wana wa Israeli wakati niwashika mkono watoa Misri. Nitafanya agano jingine na nyumba ya Yuda na nyumba ya Yakobo. Nitaweka sheria yangu ndani mwao, nitaiandika. Kila mtu atanijua mimi. Hawataulizana ndugu, mujue Mungu. Hapana, kila mtu atanijua kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Hii hatua ya mwisho ya kumjua Mungu kutoka mdogo mpaka mkubwa ndiyo nafasi ambayo nataka nifafanue sasa hivi. Kumjua Mungu mpaka kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Tutaanza katika Mungu mwenyewe. Ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega. Ni Mungu muumbaji, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hapo ndipo ufafanuzi wangu utakapoanzia. Hapo mwanzo hapo mwanzo kulikuwako neno. Nitaenda kwa Yohana. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Yohana 1. Tukienda 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Nataka nimtambulishe kila mtu amjue Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa, anayepaswa kuinuliwa, anayepaswa kusifiwa, anayepaswa kupata heshima zote. Ana taratibu zake, ana sheria zake. Turudi katika utabiri. Ukienda Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema, mstari wa 6 na wa 7 inasema, tazama mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, ataitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Maongeo yake na enzi yake hayatakuwa na mwisho, hayatakuwa na mwisho. Wivu atakuwa katika kiti cha enzi cha Yakobo, katika kuitimiza sheria yake na kuitegemeza. Hapo ni sehemu ambayo ni utambulisho. Unaweza ukasoma kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7 kwa ufafanuzi zaidi. Hapo nilipokuwa nakuwa ukieleza tu utambulisho. Unaweza ukasoma hapo ili upate ufafanuzi na mrorongo mzima, kwa sababu naenda na nyoka sawa sawa na neno la Mungu kama ninavyosema. Mungu mwenyewe ni utisho. Ukisoma Waebrania 10 nasema kwamba yeye ni moto ulao. Kwa hiyo Mungu anabidi aabudiwe na kutetemeka. Si kila mtu anaweza kutaja Mungu kama anavyoona tu. Hapana, Mungu ni utisho mkubwa. Ni hatua ya mwisho ambayo Mungu anataka kuhitimisha ili kuleta sheria yake. Anakuletea hukumu katika dunia hii, ukumjue Mungu wa kweli. Anaposema kwamba hawataulizana kwa mtu mjue Mungu, hapana, kila mtu atanijua mimi. Kuna utaratibu wake. Mungu mwenyewe ni neno.
Hapo mwanzo kuliwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Tukaja mtoto amezaliwa. Ni mtoto gani? Ni Yesu. Neno ikaja kwa Bikira Maria kwa njia ya malaika. Yule bikira akachukua mimba akazaa mtoto ambayo ni neno. Mungu mwenyewe hana mwili. Mungu ni roho, hana mwili. Kutokana na ahadi zake na taratibu zake na kila alichokifanya, tutarudi nyuma kidogo. Kitu gani kilimleta hapa? Ukikumbuka pale bustani ya Edeni, dhambi ilifanyika. Mungu akisema amesema, aliapa katika nafsi yake, akamwambia Adamu, usile tunda, ukila tunda hili utakufa hakika. Aliapa katika nafsi yake. Ile hakika yake ya Mungu ni nzito, huwezi ukachukulia kawaida kawaida. La msingi hapa kilichofanyika ni kwamba Adamu na Hawa walikosa kwa sababu hawakuliamini neno. Wangeamini neno wasingetenda dhambi. Yule shetani alivyokuja kumdanganya Hawa, alimwambia, hati mliambiwa msiguse matunda yote hata hapa bustanini. Hawa akamwambia hapana, matunda yote tunakula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani hatupashi kugusa. Shetani akamwambia hapo, Mungu akasema haitawezekana. Mtu na matunda ya bustanini alitaka msijue mema na mabaya. Alisema akabishe, akampinga Mungu akasema hamtakufa hakika. Mungu amesema utakufa hakika, lakini shetani akamwambia, akamhubiri kwamba hamtakufa hakika. Mungu akiapa ameapa katika nafsi yake. Hilo kosa alilofanya ni kutokuamini neno la Mungu ambayo ndiyo Mungu mwenyewe. Hapo Hawa ndiye akaingia hatiani. Lakini kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu, akaangalia kwamba ili atamkomboaje, ikabidi ashuke mwenyewe afanye kitu kingine. Ukisoma katika Waebrania pale, katika hili mtu aondolewe dhambi ilikuwa ni kuchinja mbuzi, kondoo na vile na kondoo na mbuzi ili mwanadamu aweze kusamehewa dhambi. Wakati kuhani alipoingia patakatifu patakatifu, anafanya hitimisho la kumuondolea mtu hii, kumwombea, kutoa sadaka, kuchinja mbuzi, kondoo ili mtu aombewe, aondolewe dhambi. Lakini ilionekana kwamba hizo dhambi nani, damu ya mbuzi na wanyama haikuweza kumtakasa. Kwa hiyo ilikuwepo kumbukumbu ya dhambi kila mwaka. Ndio maana kuhani alikuwa anaingia kila mwaka kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Kwa hiyo ilionekana kwamba Yesu ndio Mungu mwenyewe, akaamua tena kuja hapa duniani akajifanya tambiko yeye kama yeye. Yeye Mungu ni roho, hakuwa na mwili, akavaa mwili kutoka kwa mwanadamu, akavaa mwili, akapata damu, akafanyika tambiko. Akafanya tambiko, akajitambika. Baada ya tambiko hilo, ili mwanadamu ahesabiwe kibure, si katika matendo ya sheria, akaja kuiondoa sheria. Ndio Torati. Torati ni sheria. Alikuja kutuondoa kwenye laana ya Torati. Yeye alifanyika laana kwa sababu kwa sababu ya dhambi zako wewe na mimi. Sasa katika jambo hilo nisiende mbali sana, nimtambulishe Mungu mwenyewe ambayo ni neno. Hawataulizana. Yeye alikuja katika kukamilisha. Tukija hatua nyingine, katika hatua ya pili, kija Malaki sura ya 3. Hapo tunakuleta taratibu ili uweze kumjua kwamba Mungu anayepaswa kuabudiwa ni yupi. Yohana sura ya 3 ukianzia mstari wa kwanza anasema, tazama namtuma mjumbe wangu mbele yangu, atengeneze njia yangu mbele yangu, naye atayajia malango kwa ghafla. Hii hapa alikuja ni kuandaa, katika hali ya kuandaa kumtakasa mwanadamu. Yohana ni Yohana ambaye alileta ubatizo.
Njia ya Yohana ni yule mtu ambaye alikuwa anakaa nyikani akaleta ubatizo kwa ajili ya toba. Hiyo ni sehemu ambayo ni kwa ajili ya kumtakasa mwanadamu. Nataka nikutambulishe ni Mungu gani anapaswa kuabudiwa.